Ndugu makamu wa mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya taifa, ndugu wanachama wenzangu, salamu alaikum. Mmemsikia Membe? Mmemsikia Membe? Mmemsikia Membe? Mmempokea? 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 Mikono juu kama mmempokea basi. Tuone kama tumempokea kweli. Eh? Ah, kweli tumempokea. Kweli tumempokea. Ndugu wanachama na wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia leo tukaweza kufika hapa kuifanya shughuli hii adhimu ambayo kwa tathmini yangu naona imefana sana sana. Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni wanachama wenzangu sana sana kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kumpokea na kumkaribisha rasmi katika chama chetu ndugu Membe. Na mwenyewe kasema wazi wazi amejihisi yuko wapi? Yuko nyumbani. Lakini ni kwa sababu kaona vipi mnamthamini, vipi mnampenda na vipi mnamhitaji. Kwa hiyo naye asema hapa ndipo hapa hapa, hendi pengine, hendi pengine. Lakini shukrani maalum kwa ndugu yangu Membe na mama Membe, na washukuruni kwa dhati wa moyo wangu na kwa niaba ya wanachama wenzangu. Tunajua kwamba hukuwa na uamuzi mwepesi. Tunajua kwamba karibu vyama vyote vya upinzani vilikuhitaji na vingi vilikuomba, lakini hatimaye ukatafakari, ukashauriana na ukaamua kuja kwetu. Kwetu sisi hiyo ni heshima kubwa sana. Ni heshima, pokea kwa mikono miwili, kwa sababu Membe ni turufu. Membe ni nini? Turufu. Na mimi nadhani leo sio tu Magogoni, hata Dodoma leo hawalali. Leo kwa kweli wameona lo, kumbe tulichokoza. Na ndugu zangu hawa hawajifunzi. Hawa hawajifunzi kabisa kabisa. Wao wanadhani wanamwadhibu mtu, kumbe wanamjenga mtu. Ndio makosa wanayofanya na hawajifunzi. Sasa nasema ndugu Membe, kama alivyosema mwenyewe, nimemfahamu siku nyingi sana tangu mimi ni kada wa CCM, lakini zaidi tulifahamiana zaidi na tukafanya kazi kwa pamoja nilipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Alinisaidia sana kwa sababu huko alikokuwepo wakati huo alikuwa na msaada mkubwa sana kwangu mimi, na pengine ilisaidia sana. Kama nilifanikiwa ni kwa sababu ya msaada wao ambao wamenipa jana Membe. Ndugu Membe ni kiongozi jasiri, ni kiongozi anayejiamini, ni kiongozi Mwaminifu, ni kiongozi ambaye hayumbi, kwa sababu kabla ya kufanya maamuzi hufikiri na tafakari sana, akiamua anaamua. Kwa hivyo hayumbi kwenda huku au huku, anafuata maamuzi yake. Kwa hivyo tujue wana ACT tumevuna, tumevuna. Tena alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mimi na hakika sasa chama hichi kitapaa. Mimi na wenzangu tulipojiunga katika ACT Wazalendo tulianzisha awamu ya kwanza ya Shusha Tanga Pandisha Tanga. Leo ndugu Membe anaanzisha awamu ya pili. Shusha Tanga Pandisha Tanga, safari iendelee. Kwa hivyo kama alivyosema mwenyewe, tutege masikio tuone, tusikie. Tusikie. Ni mtu ambaye anaungwa mkono. Watanzania walio wengi wanampenda kwa sababu wanamfahamu uwezo wake, wanamfahamu ukweli wake, wanamfahamu uaminifu wake. Kwa hivyo wengi watamfuata. Kwa hivyo niwaambie ndugu zangu, wanachama wenzangu, tumeokota na tutunze tulichokiokota. Tumeokota na tujifunze tulichookota. Ndugu Membe ni maarufu nchini Tanzania, lakini mkumbuke ndugu Membe amekuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10, na muda huo kuutumia vizuri, kwanza kuijengea Tanzania heshima. Na sasa hivi hebu jilinganisheni Tanzania Kikwete na Tanzania sasa katika macho ya mataifa. Hawa walifanya kazi kubwa kuijenga heshima ya Tanzania duniani. Kwa hivyo dunia inamtambua huyu. Dunia inamtambua, ana mahusiano na wakubwa wa nchi katika karibu nchi zote duniani. Na ndio maana wanamuogopa. Ndio maana wanamuogopa kwa sababu wanamjua uwezo wake na wanajua vipi anakubalika kimataifa. Chama chetu sasa hivi kama kilikuwa kinajulikana Kenya na Uganda tu, sasa kitajulikana dunia nzima. Na nikawaambia tumeokota. Sawa sawa, tumeokota. Nimalizie kwa kusema kwamba ndugu Membe wamekusikia sana, lakini hawa wana ujumbe wao wamenipa nikupe, na na hakika hutoukataa. Wanachama wenzako wanakuomba uchukue fomu ya kugombea urais. Wanachama Wanachama, je, mnamtaka Membe achukue fomu ya urais? Sasa sidhani kwamba Membe kwa alivyo na uungwana wake atawakatalia. Sidhani kabisa. Sidhani kabisa. Kwa hivyo tafadhali, hata ukipenda leo chukua leo, leo leo chukua fomu leo. Mazuri, mazuri hayawekwi. Mazuri hayawekwi. Kwa hivyo nasema ndugu Membe, mama Membe, karibuni sana. Sisi wenzenu tumewapokea mikono miwili na tutakuwa pamoja na nyinyi usiku na mchana, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye furaha, kwenye majonzi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe pamoja. Watu wanaogopa kumpa Maalim Seif shikamoo, lakini wasijali, sawa sawa, wasijali. Nalokusema ni kwamba mwaka huu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, shikamoo utaitoa tu. Sawa sawa.